Isaac walikuwa wanatufungia miziki tukapige show. Yaani Dazi alikuwa na masendo makubwa akitembea hivi ni vumbi tupu. Lakini taratibu kaona maisha yanambadilikia. Unajua huyu katubadilikia hapo hapo, yani tuko tunamwangalia. Yaani mnamcheka mtu mpaka kicheko kinaisha, mnaanza kumshangaa. Sio kama unanielewa. Dazi ameanza kutubadilikia mara ghafla akafungua duka la nguo. Tukaanza sasa, mimi nilikuwa na ubidii na gazi, tukaanza kwenda kuchukua sasa nguo kwa ndugu yetu tu tukafanyie mashow, zingine tunarudisha, zingine ilikuwa ni madeni, tuanze kufuatana mitaani tumpe nguo zake. Sasa bwana, maisha yakabadilika. Dazi akaanza kuuza vifaa vya pikipiki Mwanga pale, Mwanga sokoni, muona baba, Mwanga sokoni, kaanza kuuza taratibu taratibu taratibu.
Mwanga Sokoni.
Akaniambia, mwanangu, nataka nihamie Dar es Salaam. Mimi nikamwambia utaweza mjini kule, mjini sio mchezo. Akaniambia nitakomaa. Kaja kakomaa, kashatuzidi hela, katuzidi kila kitu, na watoto ni wengi, ametuzidi hela, watoto hatuna uhakika kuhusu dhambi.
Village. Mimi balozi wa kwanza kabisa kutoka King D Village, lakini tukio leo tunaye balozi wetu, kiongozi atatuongoza hapa mkuu ambaye ni Baba Levo, lakini tuna mkurugenzi mwenye King D kutoka King D Village, lakini pia King D Auto Spare Park, lakini pia mwisho tunaye rafiki yetu, kaka yetu, mwanafamilia Chege. Lakini mambo mengi nadhani Baba Levo atazungumza kwa niaba ya familia na timu, lakini mkurugenzi pia naye mwenyewe atazungumza kwa niaba ya timu. Sasa nimkaribishe Baba Levo atupe flow na nini kinaendelea, kwa nini tumekusanyika hapa.
Yeah. Ndugu waandishi wa habari, kama alivyozungumza ndugu yangu Barnaba, tuko hapa kwa ajili moja tu. Kwanza kuja kumpongeza na kusherehekea kwa pamoja kwa ndugu yetu kijana mwenzetu mwekezaji King D. Watu wanamjua kama King D kwa sababu ya bidhaa zake ambazo anazisambaza za pikipiki. Sasa hivi asambazi Tanzania tu peke yake, anasambaza East Africa, Kenya, Uganda, Burundi, Kongo, kote. Wakitaka kifaa original, wakitaka kifaa kigumu cha pikipiki, wanatafuta bidhaa iliyoandikwa yenye logo ya King D. So kwa pamoja alinipigia simu jamaa yangu akaniambia, Baba Levo, na sasa ni muda muafaka wa wewe kuivaa bidhaa yangu ya King D. Na baadaye nitamuuliza hapa ni nini alichokiona kwangu, ni kwa sababu gani amenichagua mimi, na tuko wengi, wasanii ni wengi sana. Baadaye atatuambia, lakini alivyonipigia simu kutaka mimi niwe balozi wa bidhaa zake za King D, cha kwanza nilirudi kwa bodaboda, maana unanijua mimi jinsi nilivyo, siwezi kuvaa jambo ambalo sina uhakika nalo. Mimi napenda sifa. Sasa unasemea kitu ambacho baadaye kinaonekana kinavunjika kirahisi, kinaharibika kirahisi, so kwa namna moja au nyingine itaonekana unasema vitu vya uongo. Nikabidi nirudi kwa bodaboda wenyewe, wakaniambia Baba Levo, huyo mtu vitu anavyoleta ni mashine, ni kitu ambacho kinaokoa pesa zetu. Mara nyingi unanunua kifaa cha pikipiki leo, baada ya siku 3 kimevunjika tena, unaenda unanunua tena, baada ya siku 3 mnyororo si umefanyaje? So ukitumia bidhaa ya King D, bodaboda watakuwa mashahidi kwamba ukiweka umeweka. Sisi tunataka Watanzania hizo pesa ambazo walikuwa wanazitumia kwa ajili ya kununua vifaa vya pikipiki wazitumie kwa ajili ya kufanya mambo mengine ya kimaendeleo. Kwa ndio maana tunauza vitu original, tunauza vitu genuine ambavyo kwa 100% tuna uhakika wa Tanzania watatuunga mkono. Watu wote ambao wanamiliki pikipiki, watu wote ambao wanatembeza pikipiki, maana unaweza kuwa unamiliki lakini unatembeza na sio ya kwako. Kama unataka kufunga bidhaa au kifaa kwenye pikipiki yako, hakikisha umefika King D kwanza, alafu ndo uende ukaendelea na sehemu zingine. Sisi tukwambie hicho kifaa hatuna, ndo uende. Na nakwambia haya kwa sababu mimi naendesha pikipiki huu mwaka wa 19. Nilianza kuendesha pikipiki Kigoma, nadhani wewe unajua ndugu yangu. Nilikuwa nauza maziwa. Nilikuwa nauza maziwa ya soya. Moja kati ya makosa makubwa ya pikipiki ni kuweka huu mnyororo. Umeona huu? Huu ni mnyororo wa pikipiki, au hii ni ile ya kuvalisha kwenye mnyororo wa pikipiki, inaitwa sprocket. Hii ukiweka sprocket ya hovyo, kazi inayoifanya sprocket itakuwa inaukata mnyororo.
Si kama unanielewa. Ikishindwa kuukata mnyororo, mnyororo ukiwa mgumu inakatika yenyewe kwenye meno. Ndio maana ukiwa ukivuta mafuta unasikia prrr. Hiyo ni kwa sababu unakuwa unatumia sprocket ambayo sio genuine. Sasa nawapa story moja. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaendesha pikipiki, anapenda sana kukimbiza pikipiki. Kwa bahati mbaya mnyororo ukakatika kwa pikipiki. Ulipokatika ukaenda ukafunga tairi ya nyuma. Unajua kilichotokea? Ilifunga breki ambayo hakuitarajia yeye. Kwa hiyo pikipiki ilislide, mguu huu ukalala kwenye lami, akaburuzika kwa umbali wa kama nusu kiwanja cha mpira hivi. Unajua tulivyokuja kumgeuza hivi, hakuna ambacho kilikuwa kionekani kuanzia paja, mfupa wa paja mpaka kwenye mfupa wa kiuno, kwa sababu ya kutumia vifaa ambavyo sio genuine. Tunajua vijana wetu, tunajua waendesha bodaboda wanapenda sana michezo kwenye pikipiki. Hakikisha umefunga kitu genuine kwenye pikipiki ndio ufanye hayo unayoyafanya. Vinginevyo wakati unanyanyua tairi utasikia limeng'oka. Tairi limebaki nyuma. Kwa hiyo liking'oka tairi, kazi kinachofuata mbele ni wewe kung'oka meno. So tunaomba sana kuanzia leo hii tunapoongea hapa, mimi na nyie na saini mkataba na King D kuwa balozi, kuwa ambassador, kuwa influencer wa kutangaza bidhaa bora kutoka King D. Na tuna surprise kubwa inakuja mwaka kesho. Sasa hivi tunauza vifaa. Surprise kubwa inakuja mwaka kesho. Tajiri kama atataka mwenyewe kusema atasema, lakini kuna surprise kubwa inakuja mwaka kesho. Kwa hiyo utakuwa unapata taarifa sahihi ya kifaa sahihi cha kufunga kwenye pikipiki yako kupitia mimi. Mimi ndio influencer ambaye mpaka sasa hivi nina tuzo mbili. Mwaka huu 2024 nimepata tuzo mbili, zote zina neno Afrika katika tuzo zangu kama influencer bora wa mwaka huu wa 2025, 2024, 2025. Naomba tuungane na King D tuhakikishe tunaokoa maisha ya Watanzania kwa kufunga vifaa OG, kufunga vifaa genuine kwenye pikipiki zetu. Na sisi tunauza sprocket, tunauza betri. Kuna watu wengine pikipiki au bajaji unakuta betri ambalo ameweka kwenye pikipiki yake, baada ya muda mchache pikipiki inakuwa ipigi starter tena. Au betri kwa unaona bala linaanza kufurumia kama linamwaga maji kwa pembeni, mara si ukiosha pikipiki, pikipiki haipigi. Njoo uchukue betri ambayo ukiweka umeweka, unaweza ukapiga sasa, unaweza ukaacha silencer hapo ukaendelea mambo yako mengine, mzigo bado utaendelea kusoma. Ni sisi King D ambao tutakuuzia betri ambayo itaweza kudumu kwa muda mrefu na charge kuliko kitu kingine chochote. Hizi ni handle. Tunajua hizi ni za kwa ajili ya kushikia pale kwa clutch pamoja na yes, ambayo inakuwa na kila kitu complete. Hizi nazo kwa watu wengine mtakuwa mashahidi. Kuna pikipiki zingine ukitembeza kwenye mvua tu hendo zake zinaingiza maji ndani, kwa hiyo pikipiki inapiga shoti. Kwa hiyo unakuwa tena ukiwasha indicator inawasha taa kubwa, ukiwasha taa kubwa inawasha indicator. Kwa hiyo inakuwa inachanganyikiwa ile hendo. Njoo uchukue hendo ambazo kwa namna moja au nyingine zimetengenezwa katika mfumo ambao haziwezi kuingiza maji ndani. Zina uwezo wa kufanya kila kitu katika mfumo ambao haitoharibika kwa muda mrefu na utaitumia kwa muda mrefu pia. Lakini pia tunajua kuna wengine unaweza ukavuta breki kwa nguvu ukashangaa imekatika. Muogo. Unajua muogo je? Kuna ile inaitwa muogo. Unavuta clutch unasikia kaa imekatika, kimebakia kipisi. Njoo tukuuzie kitu OG. Sisi tukikuuzia ikikuletea huo utoto, leta kwetu tukupe ingine mpya. Sababu sisi tuna uhakika na biashara ambayo tunaifanya. Yes. Sasa hii ni block ya pikipiki. Hii kazi yake kubwa. Na hapa ndo pengine hapa. Kuna block zingine ukifunga kwenye pikipiki inachemka vibaya mno. Yaani ukitembea hivi unaona kama muda wowote naungua mapaja au mguu. Au sio bwana? Njoo. Njoo tukuuzie block ambayo pikipiki haitotoa moshi. Tunakuhakikishia kwa miaka isiyopungua miwili pikipiki itakuwa iko vile vile. Ikitoa moshi ndani ya miezi 6 mwaka, rudisha tukupe mpya. Sisi kwenye container, huyu nyie mjui, huyu ameweka pale Kariakoo pale, kila nyumba ina container lake. Makontena ya vifaa vya pikipiki. Kwa nikutoa na kukupa tu kingine kipya. Kuna shida gani? Kingi. Mungu ashamsaidia mtu amejenga gorofa hii. Tu hapa tunapoongea tuko juu gorofa ya 3. Tuko gorofa ya 4. Juu kabisa.
Atashindwa kubadilishia kifaa. Tuko tayari kuwahudumia Watanzania kwa kutumia vifaa vya King D OG. Huu ndo mnyororo nilikuwa nasema. Mnyororo wa pikipiki ni hatari kwa pikipiki. Narudia tena, mnyororo fake wa pikipiki ni hatari kwa pikipiki, kwa sababu ukikatika mnyororo kikawaida huwa unakimbilia nyuma. Ukikimbilia nyuma, uombe Mungu usiingie kwenye spoke na kujifunga. Ukijifunga ni kwamba pikipiki itafunga breki ambayo hautaamini kitakachotokea. Njoo tukuuzie mnyororo OG, mnyororo ambao utautumia kwa miaka mingi bila kubadilisha, and then baada ya hapo fedha ambayo ungetumia kubadilisha kununua minyororo, tumia kwenye kulipia watoto school bus, tumia kwenye kununulia watoto maharage, mchele, wakae wale, matumbo yao makubwa, maisha mengine yaendelee. That is it. Tunazo bidhaa nyingi sana ndani ya King D. Nimewaelezeni kuhusiana na sprocket, nimewaelezea kuhusiana na mnyororo, nimewaelezea kuhusiana na block, nimewaelezeni kuhusiana na hendo ya mkononi. Karibuni King D. Na uzuri sisi tunaouza hivi vifaa ambao tunamiliki tuko hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo likitokea lolote una uwezo wa kutufuata hata nyumbani kwako, bwana ndugu yangu, vifaa mnavyotuuzia sio tofauti na hivyo vifaa vingine mnauziwa, mwenye navyo yuko China, mtapata China? Haiwezekani.